Miongoni mwa hoja zilizotikisa Bunge la 12 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni uwezo wa elimu yetu kuwaandaa wanafunzi kujiajiri na kutokutegemea ajira ili kupunguza changamoto ya ajira nchini. Shule ya Sekondari Tumaini iliyopo Makuyuni mkoani Arusha wameweka mkakati wa kuwawezesha wanafunzi kujifunza stadi za maisha wakiwa shuleni ili wakimaliza shule waweze kujiajiri na kuisaidia jamii inayowazunguka. Wakiwa shuleni wanafundishwa kwa vitendo ufugaji wa ng'ombe, sungura, samaki, ndege aina ya njiwa na kilimo cha mazao tofauti tofauti na matumizi ya teknolojia ili waendane na dunia sasa.
Kwa jina naitwa Anifa Swaleh Saidi. Kwanza kabisa kitu ambacho tunapata kwa chana na wanafunzi wengine ni kwamba tunapata ujuzi wa nje. Lakini hii project inatusaidia kuwa wajasiriamali. Kwa mfano kama kwenye group letu tumejifunza jinsi ya kufuga ndege mbalimbali kama kuku, bata na njiwa. Basi hii project inasaidia kwanza kufikiria jinsi ya kupata hela tunapomaliza nini shule.
Kwa majina naitwa Abdul Mohamed Nahonga na ni mwanafunzi wa kidato cha nne hapa Tumaini Senior. Hapa shuleni kuna kozi inaitwa Project Based Learning, kifupi PBL. Hii kozi ni muhimu sana maana inatuwezesha sisi wanafunzi kugundua vitu mbalimbali kwa sababu tunafanya project, tunafanya research, survey na vitu vingine. Imetupa kipaumbele zaidi sisi wanafunzi maana hata tukimaliza shule leo tukajiendeleza makwetu na tukaanzisha miradi mbalimbali.
Naitwa Ilhan Mahmud. Sisi tuna deal na project ya STEM ambaye kwa kirefu ni Science, Technology, Engineering and Mathematics. Tumedili na drone ambayo hizi ni ndege ndogo ambazo zinakuwa zina operatiwa na binadamu. Faida hizi drone, kwanza kabisa inasaidia kwenye kuchukua picha katika usawa wa juu, alafu pia inasaidia kulinda mipaka ya nchi, kuangalia watu wabaya wasiweze kuingia katika nchi yetu. Hii project itatusaidia baadaye kuweza kupata ajira kiurahisi, kwa sababu uzoefu unahitajika katika kazi tofauti tofauti. Kwa hiyo kupitia hili ambalo tumelisoma sasa hivi tutaweza kupata ajira na itatusaidia pia kufundisha ulimwengu unaoendelea.
Kwenye project yangu nilifanya kazi ya kutengeneza program ambayo ina connect website na database, ambayo database yetu inakuwa ni SQL, yani imeconnectiwa na vitu tofauti tofauti ambavyo vinaweza kuhifadhi vitu vya mwanafunzi au mtu yoyote, kama ni mtu wa ajira au mtu tofauti.
Walimu wetu wa Tumaini, hamasisheni watoto, endeleeni kushirikiana nao, muhakikishe kwamba wakati watoto wanafanya jambo fulani, unapokuwepo pale umeweka nawe mkono wako, yani inawatia moyo mno, kumbe hata mwalimu wangu anafanya. Inatia moyo sana. Na wazazi, watoto hawa wamefunzwa vizuri na wanajifunza ujasiriamali. Kwa hiyo wakiwa nyumbani wapeni au wasikilizeni. Wasikilizeni kwa maana ya kwamba wapeni miradi midogo midogo ya kufanya. Wasiende nyumbani baadaye tunalaumiana eti binti yangu akae nyumbani, binti yangu anaenda mtaani, kijana wangu yani hanisikilizi. Hapana. Ni kama mlivyoona hapa, hawa wako tayari. Kwa lengo letu ni kuona kwamba wakiwa nyumbani watengenezeni miradi fulani midogo. Mradi kama wa kuku, mwambie huu ni mradi wako, na wanajisikia sana kusikia huu ni mradi wako, anza. Basi mpe ile hela kidogo.
Kwa hivyo ningetegemea wakati ujao wazazi wengi waje kwa hili. Bora uje hili ndio utajua kumbe huyu mtoto nikimpa mradi wa sungura ataweza. Kumbe huyu mtoto anajua kuhusu mambo ya udaktari, basi nimpeleke chuo cha udaktari. Hapa ndo mzazi utajua, sio siku ya kupewa cheti na keki, hii ndio utajua. Kwa hivyo ningeomba maybe utawala wa shule wakati ujao hakikisheni wazazi wengi we mtoto mwambie mzazi, mwandikie barua, mwambie tarehe hii njoo unione. Kwa sababu umefanya hapa hajakuona. Ukifika nyumbani ukamwambia nimemaliza form 4, nataka kuanza mradi wa kuku, nipe mtaji, hata sita. Lakini angekuona hapa hata sita.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.